Serikali wilayani Kibaha mkoani Pwani imetishia kuzifuta hatimiliki za ardhi ya viwanja zaidi ya 1000 vya baadhi ya taasisi, makampuni na watu binafsi walioshindwa kuendeleza maeneo yao na kuufanya mji huo kuzungukwa na vichaka pamoja na mapori. Mkuu wa wilaya hiyo Assumpta Mshama ametangaza nia hiyo mjini Kibaha na kusisitiza kuwa wamefikia uamuzi huo kwa kuwa walikwisha kuwakumbusha mara nyingi wahusika, lakini kwa miaka 3 sasa bado hawayaendelezi na hivyo yupo tayari kwenda mahakamani.
735 viko vimekatwa, vimepimwa, havijajengwa. Niambieni, hii kodi ya majengo tungepata shilingi ngapi ya kuendeleza wilaya yetu? Sio hilo tu, watu wangeutamani mji, lakini watu watamani kwa sababu hawaoni kivutio cha kuja. Wawekezaji, mtu anakuja, hatuwezi kujenga supermarket, asije kufanya nini kwenye maeneo mazuri ambayo tunaweza kuweka supermarket, yameshikwa. Ukiangalia kutoka hapo kuelekea Tumbi, barabara yote hiyo iko wazi ya machaka. Na hapa hatutaangalia taasisi, hatutaangalia chochote, ni eneo lolote lililo wazi tutaligawa upya.
Mshama hapa anataja baadhi ya taasisi na makampuni zinazodaiwa kutoendeleza maeneo hayo, ambapo kwa Kibaha mjini ni viwanja 345 na Kibaha vijijini vipo 735, na kuwataka wajitokeze kueleza dhamira yao kabla hawajayagawa rasmi.
Katika eneo la Kibaha mjini tuna CRDB Bank Head Office headquarter ya Dar es Salaam walileta nani, kuna taasisi Revenue Authority, nani TRA. Kuna TANESCO, kuna National Audit Office, kuna Njueni Institute, the Open University of Tanzania, kuna SF Group Company, kuna hazina ndogo, kuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Ameongeza kuwa mwisho ni Agosti 30 mwaka huu, na baada ya hapo amewataka wananchi na wawekezaji na wadau mbalimbali kujitokeza kuchukua maeneo Kibaha, kwani yapo ya kutosha na yamepimwa.